Kwa nini binadamu wengi wanapenda kusikiliza vitu ambavyo ni hasi? Daktari, nianzie kwako.
Naam, swali lako ni zuri. Swali hili moja kwa moja linaakisi maisha ya binadamu kulingana na uhalisia wao na tabia zao. Tukisema tuiangalie tabia, tabia mtu anairithi, sio kwamba anakuwa amezaliwa tu ana tabia fulani. Ukiangalia makuzi na maisha ya kiumbe yoyote, huwa ana tabia ya kurithi au kujifunza tabia kulingana na mazingira husika. Mtoto ukimwangalia anazaliwa kichwani hana chochote anachokijua, lakini anapokuja duniani anajifunza nyumbani pale palivyo. Kama ni nyumba, lugha ya mawasiliano kwao ni matusi, basi mtoto atayaishi matusi, ndio itakuwa lugha yake ya mawasiliano. Hali kadhalika akisikia au akikua kwenye mazingira ambayo ya kupigwa, basi yule mtoto atachukulia maisha ya kupigwa ndio maisha ya kawaida. Kwa na yeye kwenye maisha yake atakuwa anapiga watu au atapiga mke, atapiga watoto wake na kadhalika.
Sawa, asante dokta, mtaalamu wa matibabu ya afya ya akili katika manispaa ya Ilemela. Nirudi kwako Tony Alphonse. Ni mjumbe wa Mwanza Press Club, sawa sawa. Kwa hali ya kawaida hapa dokta amezungumza kisaikolojia, lakini kwa hali ya kawaida huwa ipoje hii watu kupokea taarifa ambazo ni negative? Kwa hali ya kawaida ipoje? Kwa nini inakuwa hivi?
Kwanza nianzie pale ambapo Dr. ameishia.
Ndio.
Kwanza mimi niangalie kuhusiana na vyombo vya habari.
Ndio.
Tunasema 75% ya jinsi wewe ulivyo, jinsi unavyofanya matendo yako na jinsi tabia yako ilivyo, kwa 75% inachangiwa na vyombo vya habari, kwa sababu ya kusikia na kuona.
Ndio. Sawa.
Ehe.
Ndio.
Kwa hiyo twende taratibu hapo.
Kwa kusikia?
Nimetoka kwa dokta hapo, kwa kusikia na kuona.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo 75% ya tabia yako inatengenezwa na vyombo vya habari.
Ndio.
Unaweza kuona kazi kubwa tulionayo kama vyombo vya habari, si kazi ndogo. Kwa hiyo kama tunatengeneza maudhui ambayo ni hasi, na hii jamii tegemea itakuwa hasi, itakuwa na mtazamo hasi.
Ni kwa maana kwamba kuna haja pengine ya kutazama labda kufuatilia vyombo vya habari ambavyo pengine huwa mara nyingi vina share ama kutoa taarifa ambazo ni positive.
Yes, naweza nikarudi hapo baadaye, kwa sababu tukirudi sasa kwenye mada yetu kwamba kwa nini sasa jamii kwa sasa mfano inapendelea kusikia vitu ambavyo ni hasi, ni kwa sababu pia vyombo vya habari tumechangia, baadhi ya vyombo vya habari, na tukipanga kwa asilimia, ina maana vyombo vya habari asilimia kubwa vimekuwa vikichangia pia kwa kutoa habari ambazo ni hasi.
Ndio. Ndio. Ni hasi. Ndio. Ndio. Ndio.
Na tunaweza tukatoa mfano gazeti linaandika tatizo la maji Ilemela, kwamba tuna tatizo la maji mfano, lakini kichwa cha habari cha gazeti kinakwambia Ilemela ni balaa, watu kufa na maji, kufa kwa kukosa maji.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Tayari huyu mlaji ambaye ni msomaji umesha mvuruga kisaikolojia. Dokta anaweza kutusaidia baadaye.
Ndio.
Ni tatizo kweli la maji, yawezekana lina ukubwa huo, lakini kuna namna ya kulileta sasa kwa mlaji, kwamba labda Ilemela sasa, kwa sababu unapolileta tatizo ina maana mlikaa na mkasikia kwamba labda serikali ina mpango wa nini cha kufanya. Kwa hiyo namna ambavyo unalileta lile jambo uje na suluhisho. Na sisi tunasema kwamba, pengine nimalizie hapo, kwamba kwa sasa hivi tumetoka kwenye uandikaji wa zile habari ambazo ni za kujenga, habari ambazo zinaleta solution.
Ndio.
Tunaandika habari ambazo zinaogofya, zinatisha, tukiamini ya kwamba ndo zinaweza zikafanya vizuri sokoni. Na utafiti mdogo uliofanyika mpaka sasa unaonyesha kwamba wale ambao wana maudhui ambayo ni negative ndio ambao wana wafuasi wengi kuliko wale ambao wana maudhui ambayo ni positive.
Sawa, tutafika huko, tutafika huko. Kwa nini labda jamii imejikita zaidi kupokea vitu ambavyo ni hasi?
Ukiona jamii imejikita kwenye kupokea vitu hasi, kuna mwanazuoni mmoja aliwahi kusema kwamba you are an average of the people surrounding you, kwamba wewe na mimi ni wastani ya watu wanaotuzunguka. Kwa hiyo jamii inayotuzunguka au inayomzunguka mtu huwa ina mchango mkubwa wa kuamua kipi au tabia na mwenendo wa huyu mtu aweje.
Kwako Tony Alphonse. Sawa, tuangazie sasa kwamba ni jinsi gani vyombo vya habari tunaweza tukaandaa jamii kupokea taarifa kwa mtazamo chanya.
Kazi kubwa tulionayo ni kwenye uzalishaji wa maudhui kama alivyosema hapa dokta. Unajua mtoto tunaweza tukawekeza zaidi kwa mtoto.
Yeah.
Na bahati nzuri huwa napenda ku declare interest kwamba mimi pia ni mwandishi wa habari ambaye nimebobea kwenye habari za watoto na niko kwenye mpango ule wa taifa wa malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto. Na dokta amesema hapa 0 to 8 tunaweza kuamua huyu mtoto awe nani, anachokisikia, anachokiona. Tumezungumzia masuala haya ya simu. Ni vitu pia ambavyo tunakosea wazazi kwenye malezi. Kwa hiyo siku zote nimekuwa nikisema kwamba wakuu wa vipindi wana jukumu kubwa sana la kuangalia ni maudhui gani wanayapeleka kwenye jamii, kama tunataka kweli kuwa na jamii ambayo itakuwa na mtazamo chanya. Na siku zote mimi nimekuwa nikisema, na bahati nzuri wakati nimeingia pia kwenye masuala ya media, nilibahatika kwenye career yangu yote mpaka napumzika kuwa mkuu wa vipindi. Sasa tatizo tunalo kwenye wamiliki na program managers wenyewe hawajawekeza vya kutosha kwenye eneo hili la vipindi. Kuna mtazamo wa miliki kwamba kibiashara zaidi. Program managers kama unavyojua, system ya vyuo vyetu haiwaandai hawa watu, wanakuja kutokea tu kutokana na umahiri wao kwenye ufanyaji wa kazi. Kwa hiyo kitu cha kwanza lazima tuwekeze kwenye maudhui, na kuwekeza kwenye maudhui ni gharama pia. Sasa hili ndio linaleta mchanganyiko na mkanganyiko kwamba namna gani tunatoka hapa, kwa sababu mimi siku zote huwa nasema mtazamaji au msikilizaji ni kama mtoto. Ndio maana leo tuna programu hii anaifuatilia kwa sababu tumeshamzoesha kwamba tuna programu hii kila wiki na itaanza muda huu na itamaliza muda huu, na vitu vinavyosikika ni hivi. Wamesha cope kwamba ameshazoea kwamba hiki ndio chakula changu. Kwa hiyo sisi tukiharibu hapa, ukatuchengesha kwenye maudhui, tukaanza kuzungumza vitu ambavyo ni negative, tayari na yeye ana cope. Kwa hiyo cha msingi cha kwanza ambacho tunatakiwa kufanya ni kuwekeza kwenye maudhui ambayo yataijenga jamii kihisia na kimtazamo. Na kingine ambacho tunatakiwa kufanya ni kuwa wabunifu.
Ndio.
Hapa naangalia upande wa yule ambaye atatuuliza kwamba
Ndio.
hizi habari positive haziuzi. Habari positive zinaweza zikauza, inategemea na ubunifu wetu kwamba sasa wewe kama mtangazaji au wewe kama mwandishi unaandikaje kile kitu chako ili kiweze kumvutia huyu msomaji au msikilizaji au mtazamaji kwa lile jicho la kuvutia.
Sasa hapo hapo katika ubunifu kuna ambao wanaamini kwamba sasa ule ubunifu ili upige vizuri lazima upige kitu negative ili vitu viende.
Hapo ndo tunajichanganya.
Kipi kifanyike sasa hapo?
Ni rahisi sana kama nilivyosema kwamba wewe ndio ambaye au sisi ambao ni waandishi na watangazaji ndio tunaamua nini cha kumpa mtazamaji na msikilizaji na akakifata.
Aha. Ndio. Ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo kitu hicho hicho unaweza ukakiweka kwenye namna ya mtazamo chanya na kikapendwa, kwa sababu kama tulivyosema hivi sasa tuna kampeni kubwa ya uandishi wa habari ambazo zinaleta majawabu.
Mm. Mm. Ndio.
Tumetoka kule kwenye kuwa watchdog tu, kwamba tunaangalia tu kwamba dokta leo kafanya kosa gani, lakini Dokta tunamwangalia utendaji wake wa kazi, kafanya makosa, lakini tunakuja na solution, mapendekezo kwamba dokta, vifo vimeongezeka, kwa nini kama tatizo ni hilo, kwa nini msiongeze labda vifaa kama ni tatizo, au kwa nini msiongeze wataalamu zaidi katika eneo hili ili kupunguza vifo?
Ndio.
Kwa hiyo uandishi huu utakuja kutusaidia. Na kitu kingine, ubunifu hautakiwi kuwa katika ule mtazamo kama, yani narudi pale pale mtazamo hasi.
Ndio.
Yani kama nilivyosema kwamba pengine tuna kitu ambacho ni tatizo kwenye jamii, angalia namna gani unaleta sasa limvutie mtazamaji na kujua ahueni inakuja.
Naelekea tena kwa Bwana Tony.
Naam.
Awali tulizungumzia kuhusu media, si ndio? Tulizungumzia vyombo vya habari na tukazungumzia pia ma program manager ambao wanasimamia pia, lakini kuna sera pia za vyombo vya habari, si ndio? Tunasema media policy, kwamba kila moja ina namna ya uendeshaji wake. Sasa swali la msingi linakuja ni je, kwamba media ifuate jamii au jamii ifuate media?
Hapa nachoweza kusema kwamba watu ndo wanatakiwa kuifata media kile ambacho inakitoa.
Ndio.
Na media haiwezi kumfata mtu au msikilizaji au mtazamaji. Nasema hivyo kwa sababu media ndio inatakiwa kuamua, kama nilivyosema, 75% ya jinsi tulivyo, jinsi tunavyo akti na namna tunavyoishi inachangiwa sana na media.
Ndio. Ndio.
Kile ambacho wanatulisha, kile ambacho tunakisikia na kukitazama kila wakati. Kwa hiyo na sisi tumejikuta tuna na ndio maana ukitaka kufanya kipimo kidogo uione nguvu ya media, angalia wasanii
Ndio.
ambao wanafanya vizuri.
Ndio.
Kipimo cha kwanza huwa ni watoto namna gani wamepokea ule ujumbe au ule wimbo.
Ndio.
Ukishaona mtoto anaimba au anacheza ule wimbo, huu wimbo kwa vyovyote vile unakuja kufanya vizuri kwenye hizi platform.
Ndio. Ndio. Sawa, bado mimi nabakia hapo hapo.
Ehe.
Sawa. Nataka kuanzisha kipindi changu, lakini kwa sababu naijua media yangu na nimepita mtaani, naishi na watu.
Ndio.
Mimi ni jamii pia. Licha kwamba nipo studio, lakini nitatoka na mimi naenda mtaani kama kawaida.
Ndio.
Nafahamu kitu ambacho watu wanakitaka, nasikiliza maoni ya watu. Wanataka hiki, yani kuna kitu ambacho wanatamani ama nimeona huko mtaani. Sasa nataka nikifanye kutokana na jamii husika, media yangu mimi pengine kuna ambazo labda inalenga tu mkoa wa Mwanza au aidha Tanga, wapi, inalenga pale pale, si ndio? Nataka kuanzisha kitu ama kipindi ambacho kitaendana na jamii ile pale. Kwa hiyo mimi nimefuata jamii au jamii imenifuata mimi?
Ni sahihi unachokisema na ndio maana tunaposema unapoanzisha kipindi kipya lazima ufanye utafiti kwamba msikilizaji anataka kusikia nini au anataka kutazama nini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini tunarudi sasa pale kwamba wewe ni mtaalamu, ni professional.
Ndio. Ndio.
Huwezi ukakichukua kama kilivyo yale maoni yake ukayabeba kama yalivyo ukaja kuyafanyia kazi.
Ndio.
Lazima urudi na timu yako myachakate yale, kwamba tumeona ukanda huu wa Ziwa wanapenda labda nyimbo za asili.
Ndio.
Lakini nyimbo za asili ambazo zina maudhui ambayo sio mazuri.
Ndio.
Kwa hiyo tutakianzisha kipindi cha nyimbo za asili, lakini tutabadilika kwenye maudhui, bado tutakuwa tumewashikilia kwamba hatutoruhusu kucheza zile nyimbo ambazo zina maudhui negative, ila tutawachezea nyimbo ambazo zina maudhui positive na watafata, kwa sababu tulishajua kwamba wanapenda nyimbo za asili, lakini sisi tunawaletea nyimbo ambazo zina ujumbe mzuri.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tayari jamii itakuwa imeifuata media, japo media tu, wakati tunataka kuanza tuliifuata kwanza jamii kujua nini nataka.
Ndio. Sawa. Mimi bado nasalia hapo hapo. Nafananisha kidogo na kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio.
Pengine mimi nasema ni social media runners, kwamba mimi naendesha akaunti yangu labda ya mitandao ya kijamii. Hivyo kama nilivyokuelezea, nataka kuanzisha kitu changu ambacho ni program naianzisha kwenye media yangu.
Yes.
Nimetazama tunavyotaka na labda nikafanya utafiti na nikagundua kama ulivyosema kwamba wanataka labda kama ni nyimbo nizigeuze mimi kwamba niziweke katika mtazamo huu. Natafuta followers, wafuasi ambao watanifuata mimi, lakini pia mbali na wafuasi nataka watu ambao tunasema viewers watatazama.
Yes.
Hata kama hajanifuata lakini ametazama, walau nipate kuingiza chochote. Kama ni matangazo nikipata, namfuata mtu na media yangu, nipe tangazo lako na labda nilirushe.
Sasa wale viewers atataka kutazama viewers kwamba ni wangapi, ni wengi, pengine hawakidhi vigezo, na mimi nataka wakidhi vigezo, na naona kabisa kwamba kitu hiki wanakitaka.
Tunarudi, kuna kitu alikizungumza Mashinji hapo kwamba kubadili mtazamo wa jamii inahitaji muda, lakini pia inahitaji ushirikiano na mamlaka mbalimbali.
Ndio. Ndio.
Mtu wa kwanza ambaye tumewahi kuzungumza naye kuhusiana na hii kesi ni TCRA ambaye ndio mlezi wetu, na tukatolea mfano wasanii kwamba wasanii hawa kuna haja nao ya kupitia content ambayo wanaizalisha.
Ndio. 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 Ndio.
Tukishawaambia kwamba wana nafasi gani kwenye taifa, hasa upande wa maadili na hata mtazamo kwa taifa kwa ujumla, wanaweza wakabadilika kwenye uzalishaji wa maudhui yao.
Ndio.
Kwa hiyo hicho ninachokisema ni kwamba hatuwezi tukakusapoti tu kwamba zile habari negative na wewe ufanye hizo hizo ili uweze kupata viewers na ufanye biashara. Hapana. Na kitu kimoja kumbuka kwamba tumezungumza hapa kwamba mtazamaji na msikilizaji
Ndio.
anabadilika kutokana na wewe kile ambacho unamlisha kila siku. Kwa hiyo wewe kama utatengeneza maudhui yako ambayo ni mazuri na mmekubaliana kama timu ni mazuri, ukaenda nayo kwa utaratibu ule ule bila kukata,
Ndio.
lazima baadaye watu watakuelewa. Na mfano mzuri tunao, mfano hata kwenye mitandao ya kijamii kuna media na mtu anakuambia kabisa kwamba bwana anapata taarifa negative kuhusu dokta, anakuambia ngoja kwanza nikaangalie Mashinji TV, hawa wana habari za ukweli na za uhakika.
Ndio, unajua kwenye pita pita zangu kwenye mitandao ya kijamii huko, mbali na kwenye mitandao ya kijamii nakumbuka nilisoma jarida moja pia, nikaona kuna mwanafalsafa mmoja aliandika kwamba everything starts from simple to complex, kwamba kila kitu huwa kinaanza taratibu taratibu, alafu baadaye pengine kinapata ukomavu, watu wanakitazama zaidi.
Ndio. Yeah. Kinakuja kinajaa. Yes.
Kwa maana pointi yako ya msingi ambayo unalenga ni uvumilivu.
Uvumilivu, yes. Na hicho ndicho ambacho vijana wengi kinatushinda. Na hili limekuwa tatizo si tu upande wa media, hata kwenye maisha ya kawaida. Yaani mtu anataka kuanza akiingia kazini leo apate mafanikio leo.
Ndio.
Lakini hajui kwamba labda hao walioingia kazini na mafanikio tunayoyaona wameyatengeneza miaka 5 nyuma au miaka 6 nyuma.
Ndio. Ndio.
Lakini yeye mtazamo wake anajua tu kwamba nikiingia kazini nitapata mafanikio wakati huo huo.
Ndio.
Kwa hiyo uvumilivu ni swala la msingi na kumzoesha huyu mtazamaji na msikilizaji content ile ile kila siku.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unajua mwisho wa siku ataanza kusema hapa kuna kitu lakini, na utaanza kupata wafuasi taratibu.
Sana Dr. Ton Alphonse, jinsi gani media ama vyombo vya habari vyote kwa ujumla vinaweza kutumika pengine kushape, kutengeneza jamii kuweza kuchukulia mambo katika mtazamo ambao ni chanya?
Naam. Media tunaweza, na kikubwa ni pongeze hatua ambazo zimeshaanza kuchukuliwa na serikali mpaka sasa.
Ndio.
Tunayo bodi hiyo ya ithibati imeshaanza kututambua wale ambao tuna sifa ya kuwa ndani ya kiwanda hiki cha habari.
Ndio. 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 Kwenye tasnia ya habari.
Yes, kwamba lazima tuwe na sifa hizo kama walivyoainisha kwamba diploma na kuendelea.
Ndio.
Kwa hiyo kuanzia hapa tutaanza kuwachuja wale ambao ni citizen journalist, wale ambao nao wamekuwa wakichangia sana kupotosha jamii, lakini pia kuleta maudhui ambayo ni negative, wakiamini kwamba yana nafasi pia kwenye jamii yetu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kingine TCRA wameshaanza nao kutoa semina mbalimbali, ni hatua moja kubwa ambayo pia ni hatua ya kupongezwa. Kikubwa zaidi naweza kusema maeneo mengine yametajwa, lakini kama tulivyosema kwamba media nayo inachangia kuishape jamii jinsi ilivyo na inavyoonekana. Nachoweza kusema hapa ni kwamba TCRA waangalie kuwekeza zaidi hasa kwenye wazalishaji wa maudhui.
Ndio.
Kama ni semina basi wapewe semina za kutosha, lakini pia kama ni kusimamia zile sheria zilizopo basi TCRA iweze kusimamia zile sheria kwa namna ambavyo inastahili ili tuweze kupata maudhui ambayo yatakuwa hayaiumizi jamii.